Tunasherehekea amani ya kweli, furaha ya kweli waliokuwa wameikosa wanadamu kwa miaka yote. Haleluya, haleluya. Wakati Yesu anazaliwa kulikuwa na wachungaji. Wachungaji wakapata taarifa kwamba tumewaletea habari njema ya furaha kuu. Sema furaha kuu. Sema habari njema. Sema good news. Sema good news. Habari njema. Sema tena. Sema habari njema. Sema tena. Kwa hiyo tunaposherehekea Christmas, tunasherehekea siku tulipopokea habari njema. Habari njema nini? Ya watu kufunguliwa, ya watu kukombolewa. Habari njema. Haleluya. Sema habari njema. Nikutangazia habari njema. Nikutangazia habari njema. Naona wamelala watu. Nitangaza habari njema. Habari njema ni hii. Wewe ambao unataka kujenga 2025, unakwenda kujenga. Yale yasiyowezekana 2024, 2025 unakwenda kufanya. Unakwenda kufanya. Unakwenda kufanya. Wasio na kazi watapata kazi. Ambao wanataka ndoa wanakwenda kuolewa. Na safari hii ukichumbia ni mpaka ndoa. You know, when we talk about Christmas, we talk about good news. Hallelujah. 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 Sema habari njema. Habari njema ni hii kwamba wewe mwaka huu ulikuwa unalia sana. 2025 ni zamu yako ya kufurahi na ni zamu ya adui zako kulia. 2025 ni zamu ya kwako kufurahi, lakini ni zamu ya adui zako kulia. Haya, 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 haya. Haya, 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 haya. Haya, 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 haya. 2025 Bwana anakwenda kukuinua juu yao waliokuinukia wote. Wanakwenda kuona kwa macho yao mawili. Wanakwenda kuona kwa macho yao mawili. Wanakwenda kusikia kwa masikio yao. Wanakwenda kusikia. Haleluya. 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 Sema habari njema hii ya furaha kuu. Sasa naomba nisikilize. Can you imagine? Sasa tunavyosherehekea sisi tuko huku leo. Kuna wengine, kuna mwingine sasa hivi ameshalewa. Kuna mwingine yuko guest. Kuna mwingine anafanya vitu vya ajabu. Kuna wengine wanatoa makafara. Nataka nikwambie hivi, kila kafara inayotolewa Christmas, wewe kwako haikuhusu. Kila anayetoa kafara Christmas hii, nasema tena, kila kafara inayotolewa Christmas hii kwako haikuhusu kuanzia leo. Haitatenda kazi kwako. Haitafanya kazi kwako. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya Yesu, kwa nguvu ya Yesu, kwa nguvu ya Yesu, hiyo kafara ikauke. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake ya kusherehekea Christmas. Wameweza, kila mtu ana namna yake ya kusherehekea Christmas. Sasa hiyo namna ya kusherehekea, unaweza ukabarikiwa, unaweza ukalaaniwa. Kila mtu ana namna yake ya kusherehekea Christmas. Hiyo namna ya kusherehekea, unaweza ukalaaniwa, unaweza ukabarikiwa. Tuko pamoja? Christmas sio siku ya kufanya vitu vya ajabu. Christmas sio siku ya kutenda dhambi. Christmas. Bwana Yesu asifiwe.
I don't know kama kuna mtu anaelewa ninachoongea hapa. Hebu nifungulie Luka 1:26. Wanasema na iwe kwangu kama ulivyosema. Haleluya. Haleluya. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Wewe jaribu kwanza, unamsalimia mtu anaanza kunena kwa lugha, anajazwa Roho Mtakatifu. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Watu wakachukua hapo sala.